Sasa Kajala na mtoto wake wameweza kuzua gumzo sana baada ya maneno ya Harmonize, basi unaambiwa ni kama wakaenda kujipongeza kwa Madiba South Africa. Tena unaambiwaje katika mtu au msanii ambaye aliweza kuwapokea ambaye ni mshikaji wake sana Kajala alikuwa ni Zari the Boss Lady. Inamaanisha kwamba tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady kwa upande wa South Africa ana nyumba kibao, ukiachana na ile nyumba ya Diamond, lakini pia ana nyumba zake binafsi ambazo kwa baadhi ya marafiki na washikaji basi anaweza akawakaribisha. Basi kwa upande mwingine imekuwa ni moja ya fursa kubwa sana kwa upande wa dada yetu Kajala kuweza kupoa South Africa, kuweza kutuliza akili baada ya maneno na uvumi umeweza kutembea sana kuhusu Harmonize kuweza kumwandikia ujumbe mzito sana, lakini hajajali, lakini pia hajataka kumjibu kitu chochote, na ndo kwanza akawa anazidi kucheka pamoja yeye na mtoto wake Paula, huku wakiwa maeneo ya Madiba kwa upande wa South Africa, tena haswa kwa upande wa dada yetu Zari the Boss Lady. Bwana, noma sana.